Inajitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika makala ya Maji ni Uhai. Leo hii katika kipindi chetu tunaangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma iliyofanya ziara yake kwa kutembelea mradi wa maji wa Nzuguni unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma, DUWASA. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA imeanza kutekeleza mradi wa maji katika kata ya Nzuguni utakaonufaisha zaidi ya wakazi 37,000 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2023. Mradi huu ni wa ujenzi wa matanki mawili, ulazaji wa mabomba na uchimbaji wa visima vitano vitakavyohudumia maeneo ya Nzuguni, Swaswa, Ilazo na Kisasa jijini Dodoma, ambapo hadi kukamilika kwake utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.8. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aaron Joseph baada ya kamati kuzuru eneo linapotekelezwa ujenzi wa mitambo ya kusukuma maji.
Chimbuko la mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uhaba wa maji takriban asilimia 50 ya mahitaji katika jiji la Dodoma. Imepelekea DUWASA kwa kushirikiana na Wizara ya Maji kuendelea kutafuta vyanzo mbadala vya maji ambavyo vinaweza kupunguza uhaba wa maji uliopo wakati serikali ikitekeleza miradi ya kumaliza tatizo kwa miaka 50 ijayo. Baada ya kubaini uwepo wa bonde hili lenye maji mengi ukanda wa Nzuguni, DUWASA imechimba visima vitano vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 7.6 kwa siku. Maji yaliyopatikana yataongeza uzalishaji kutoka lita milioni 68.7 hadi lita milioni 76.2 kwa siku, sawa na ongezeko la asilimia 11.7 kutoka kwenye uzalishaji wa sasa. Baada ya kuchimba visima, usanifu wa mradi ulifanyika, lakini taratibu za manunuzi ya wazabuni zimekamilika na kusaini mikataba kwa ajili ya kuendeleza mradi huu kwa kujenga matenki yenye ujumla ya ujazo wa lita milioni 3.5, lakini kulaza mabomba yenye urefu usiopungua kilomita 7, kujenga vibanda vya kuendeshea pampu na kufunga pampu za kusukuma maji. Mradi huu unalenga kuhudumia wakazi wapatao 37,929 katika maeneo ya Nzuguni na baadhi ya maeneo ya Kisasa, Ilazo na Swaswa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati na wajumbe, muda wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoka tarehe ya kusaini mkataba na kupokea malipo ya awali. Mradi huu umeanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na unategemewa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. Gharama ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mradi huu una jumla ya mikataba minne yenye thamani ya shilingi bilioni 4.8 bila VAT. Fedha zote zinatekelezwa, fedha zote za utekelezaji wa mradi huu zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mapato yake ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kidogo swala la hatua za utekelezaji wa mradi. Mpaka sasa tunavyozungumza mradi uko asilimia 5 ndio tumeanza. Mradi huu umeanza kwa kumobilize, kuagiza pampu zote za kusukuma maji, ujenzi wa vibanda vya kuendeshea visima na ujenzi wa misingi ya matenki yenye lita 500,000. Hadi sasa DUWASA imepokea shilingi milioni 346.6 kati ya bilioni 1 na milioni 80 za malipo ya awali, kwa maana advance payment zinazohitajika kukamilisha malipo ya awali. Pesa zote zilizopokelewa zimetumika kuwalipa malipo ya awali wakandarasi wa pump. Tumeanza na Davis ambaye ndiye anatakiwa kusupply pump. Tumeshamlipa asilimia 100, na hii tumefanya strategically kwa sababu pump ukiziagiza mpaka uzipate ni miezi 5. Kwa hiyo tumeona mtu wa kwanza ni pump ziingie, zikishaingia hapa tunaweza tukafanya lolote likakamilika. Lakini na mkandarasi wa ujenzi wa tenki tumemlipa asilimia 28 tu ya advance payment kulingana na fedha zilizokuwepo. Tumempa milioni 150 kati ya milioni 529 ambazo anatakiwa kulipwa. DUWASA inaishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa kipaumbele DUWASA katika kutatua changamoto za upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma. Aidha, DUWASA inaishukuru Wizara ya Maji kwa kuwa tayari kutenga fedha za kutekeleza mradi huu kwa haraka na kupunguza adha ya maji katika maeneo husika katika kipindi ambacho miradi mikubwa ya Mtera, Falkwa na Ziwa Victoria inaendelea kutekelezwa.
Baada ya kamati hiyo kujionea makubwa yanayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, mwenyekiti wa kamati ya PIC Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge alisema kamati imeridhishwa na utekelezaji wa mradi huo.
Wenzetu wa DUWASA wanatekeleza mradi huu wa visima, viko vitano tumeonyeshwa, kimojawapo ni hiki hapa.
Na visima hivi jumla yake vinalita kama 320,000 katika visima vyote vitano. Kuna cha 110,000, 121,000, 75,000, 16,000, jumla yake 320,000. Na nia hasa ni kupunguza shida ya maji kwenye jiji la Dodoma. Wote mnafahamu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali imehamia hapa na sisi vikao vya bunge vinafanyika hapa, na ameeleza vizuri Mheshimiwa diwani kwamba kabla ya kuongezeka watu ilikuwa inatosha maji kwenye kata ya Nzuguni, na kwa sababu sasa watu wameongezeka, maji yamekuwa ya shida. Kwa kwanza tunapongeza sana DUWASA na serikali kwa sababu mradi unafadhiliwa na serikali yenyewe. Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji wameleta fedha. Mradi mzima una gharama shilingi bilioni 4.8. Kwa mradi ukamilika utapunguza shida ya maji kwenye eneo hili, lakini bado serikali ina miradi mingine mikubwa, mradi wa Victoria na lile bwawa ambalo litafanya kazi ya kusupply maji Dodoma. Kwa tumekuja kujionea, na amesema vizuri Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumekuja mapema kabisa wakati mradi unaanza, tuone changamoto zake ili tuweze kuendelea kumonitor na kuangalia uwekezaji huu kama una tija. Na wenyewe wametueleza DUWASA kwamba uwekezaji huu una uwezo wa kurejesha fedha ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa kikubwa si ni kuona kwamba pesa zinazowekezwa hapa zinaenda kurudishwa, ama kwa maana ya kupata huduma za maji kwa wananchi, na wananchi wanaweza wakalipa bili zao za maji na kuweza moja, kutatua kero ya maji, lakini pili kuweza kupata return on investment kwenye uwekezaji unaofanyika hapa. Mkataba huu ni wa miezi 6. Kwa hiyo wito wetu ni makandarasi kufanya hii kazi kwa miezi 6 kwa haraka, ili sasa mradi uanze, kwa sababu mradi ukianza ndo pesa zitarudi. Sisi tunawekeza hapa, tunataka kuona faida ya uwekezaji wetu. Kwa hiyo kikubwa kwa wakandarasi walioaminiwa na kazi hii, tumeona supplier pump, tumeona wanaojenga vibanda na ule wa tenki, wote wapo kuongeza kasi ya kuweza kufanya kazi hii kwa muda ili mradi uweze kukamilika kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Nao baadhi ya viongozi waliohudhuria ziara hiyo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma hawakusita kueleza hisia zao baada ya kujionea makubwa yanayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA.
Na sisi kama chama tunaamini mnayosukuma utekelezaji wa ilani hii mtafanya hivyo. Katika hili niseme napongeza DUWASA, macho masikio tunasikia, na leo tumejiridhisha kwa macho yetu, hatupapasi tena. Niseme basi tufanye kwa uaminifu ili tuende kuaminiwa.
Lakini wananchi wanafurahi na wanafarijika sana kata ya Nzuguni, kwa maana kilio kikubwa ni maji na tutaenda kutatua. Na ili eneo lina maji, wamepima wale wataalamu wa wizara, wamesema baada ya Mzakwe itakuwa ni chanzo cha pili kwa maji. Tunafarijika. Na nyinyi wenzetu, mabosi wangu, mko kule, tunakwenda kwenye bajeti, basi muangalie huu mradi. Lakini naomba sana, sisi tutatoa ushirikiano kwa hali na mali. Asanteni sana, na msiishie tu leo hii. Hata siku moja mwenyekiti tunawasha gari, bwana twende tu. Ukinipigia au tupigia sisi tuko ofisini, tutakuja tuangalie. Ukija kwetu tutafarijika, maji yatatoka. Kweli kilio kikubwa, ukiacha mahitaji mengine, maji Nzuguni ni shida kubwa. Ukipita barabarani, mheshimiwa maji, mwingine anakuonyesha bili, sijalipa mwaka mzima bili DUWASA. Sasa kuna haja gani ukaa na mabomba hapa? Kwa hiyo niwapongeze na DUWASA, mnaendelea vizuri na tunashirikiana nao kwa kweli. Kila hatua tunashirikisha. Asanteni sana na karibu Nzuguni.
Lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa wiki, wakati mwingine hata mwezi maji hayatoki. Lakini kwa eneo hili tangu uhuru maji hamna, hata mtandao wa maji safi haupo hapa. Hii Nzuguni A, nusu ya eneo ilikuwa na mtandao wa maji safi, nusu haina. Kwa mfano visima vilipochimbwa hapa hakuna kabisa mtandao wa maji safi. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana sana sana. Lakini pia nishukuru kamati ya Bunge kwa kuendelea kufuatilia mradi huu mara kwa mara. Leo hii ni mara ya pili mnakuja kukagua mradi huu. Ni jambo la kushukuru sana sana.
Shukuru serikali imeweza kutupatia mradi huu wa kuweka maji katika eneo hili la Nzuguni, na tumeanza kazi, tunaendelea. Tutatandika mabomba na kujenga vibanda pamoja na kuta. Tunashukuru sana.
Hakika mpenzi mtazamaji, umejionea makubwa yanayotekelezwa katika sekta ya maji kupitia DUWASA, na mradi huo utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha kiasi cha maji lita milioni 7.6 na kwenda kutatua kero ya maji katika jiji la Dodoma. Asante kwa kutazama makala yetu leo. Usikose makala ijayo muda na wakati kama huu.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara Kazi iendelee, maji safi na salama,